Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Nawaina at-ta'alluma wat-ta'lim wa tadhakkura wa tadhkira wan naf'a wal intifa' wal ifada wal istifada wal hatha ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulihi wad du'a ila al-huda wad dilalata ala al-khairi ابتغاء wajhi qurbihi wa thawabihi subhanahu wa ta'ala. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam: man ijtahada wa asaba falahu ajrani wa man ijtahada wa akhtaa falahu ajrun wahid. Wa ba'd. Naam, tukiendelea katika darasa hizi za Al-Luma, bado tuko mwanzo. Inshallah leo tutamzungumzia muallif wa kitabu hiki cha Al-Luma. Naam, muallif wa kitabu hiki ni imam mashuhuri katika maimamu wa madhehebu ya al-Imam Ash-Shafi'i. Naam, taban vitabu vingi vya usuli walioviandika, walioihudumikia sana ilmu hii ni al-Imam, ni madhehebu, yani ni maulama wa madhehebu ya al-Imam Ash-Shafi'i. Naam, ndo zaidi. Naam. Almuhim huyo imamu akiitwa Abu Ishaq Ash-Shirazi, akiitwa kwa ukamilifu yani Ibrahim bin Ali bin Yusuf Ash-Shirazi, Abu Ishaq Ibrahim bin Ali bin Yusuf Ash-Shirazi. Huyo imamu mwenye, yani muallif wa kitabu hiki. Naam. Alizaliwa mwaka 300 takriban na 93 baada ya hijra ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Naam, kutoka Firuzabad. Naam. Na anasibishwa na Shirazi, ndio maana aitwa Ash-Shirazi, anasibishwa na Shiraz kwa ajili alikwenda kule kusoma. Naam, lakini asili yake ni huko Firuzabad. Naam. Kisha akaenda Baghdadi, akamlazimu shekhe katika mashekhe wa Kishafii Abu Tayyib At-Tabari, akamlazimu huyo, na baadhi ya maulama wasema huyu ni katika alifika yani daraja ya ijtihad. Naam. Abu Tayyib At-Tabari. Naam, na alikuwa zahid sana, yani ameupa mgongo dunia, na alikuwa ana wara kubwa sana shekhe huyu Shirazi. Naam. Alisomesha katika ile madrasa mashuhuri ya Nidhamia. Naam, kuna madrasa mashuhuri kitambo ya Nidhamia, hata Imam Al-Ghazali baada yake alikuja akasomesha pia, na huyu Al-Imam Shirazi alishika ualimu pale akasomesha. Naam. Na wengi wasema alikuwa yeye ana moyo mkundufu, yani moyo mpole, alikuwa mpole sana huyu. Naam. Na kwa wingi wa kusomesha kwake, kwa wingi wa ile ilmu alionayo na wanafunzi aliokuwa nayo, maulama wasema hakuingia mji wowote baada ya somesha sana, yani hakuingia mji wowote ila alipata wanafunzi wake, alikutana na baadhi ya wanafunzi wake. Naam. Na maulama wasema katika ile zuhdi aliyokuwa nayo haikuwahi kumlazimu yeye hija, mpaka hakuhiji. Na pia ni katika ulama al-uzzab, ni katika maulama ambao hawakuoa. Naam. Kuna kitabu kile mashuhuri cha Abu Ghudda amezungumzia yani hawa maulama ambao hawakuwahi kuoa, na miongoni ni huyu al-Imam Ash-Shirazi. Naam. Na alikuwa yani kama utaweza kusema ni qarin wa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Alikuwa qarin wa nani? Al-Imam al-Haramain. Al-Imam al-Haramain, al-Imam al-Juwaini mashuhuri mwenye warakati, walikuwa kama makarina, walikuwa marafiki, walikuwa tutasema zama moja. Naam. Na huyu Imam al-Haramain kwa ile taadhima aliyokuwa nayo kwa al-Imam Shirazi, ilikuwa akija al-Imam Shirazi huyu Imam al-Haramain yuashika nini yake, yuashika itwaje kipando chake, yuashika ile kamba ya kipando chake kama ambaye ni mtumwa wake, yani kwa ile taadhima alokuwa nayo kwa huyu. Naam. Na kuna wakati walikuja wakafanya munadhara, wakafanya niqash ya kiilmu taban. Wakati huo ulikuwa zatokea sana niqash kama hizi kwa adab na kwa ilmu ya kisawasawa, na yule ambaye itadhihirika haki kwa mwenzake, yule ambaye imedhihirika kuwa alikuwa katika makosa, mara nyingi akitaraja, akirudi na akimpa mwenzake haki yake, na akisema kweli bwana, mimi nilikosea, kama hivyo. Naam. Anasema walifanya munakasha baina ya al-Imam al-Haramain na nani huyu Shirazi, na Ashirazi akamshinda.
Akamghilibu al-Imam al-Haramain mpaka al-Imam al-Juwaini al-Haramain akisema umenishinda kwa ajili wewe ni katika watu wema, umenishinda kwa ajili wewe ni katika watu wema, ule wema wako ndo unkufanya unishinde. Naam, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na huyu ni anamiza fulani ambayo yahusiana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni kuwa yuaitwa ash-Sheikh, yuaitwa ash-Sheikh. Katika vitabu mara nyingi ukisikia ash-Sheikh, hususan yani vaki usuli na vaki fiqihi furu'i, ukisikia ash-Sheikh mara nyingi wanamaanisha aitwaje al-Imam ash-Shirazi. Kwa ajili gani akapewa yani jina hili au likawa khas, tuseme idha utliqa fa huwa al-maqsud, ikisema tu shekhe basi yeye ndo yukusudiwa. Kwa ajili gani anasema? Kwa ajili huyu alipata bakhti ya kumwona Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika ndoto, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yani akamuomba yeye Shirazi, akamuomba Bwana Mtume akamwambia, ya Rasulullah, hebu hadithni, hebu nipe hadithi, yani mimi nitakuwa na fakhri kuwa kuna hadithi nimepokea kwa Bwana Mtume hata kama ni ndotoni. Naam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam katika kumpokeza ile hadithi alianza kwa kumuita ya Sheikh, ya Sheikh, ewe Sheikh. Naam, ndio ikawa huyu al-Imam Shirazi khalas yajulikana kwa nini jina la Sheikh. Naam. Na katika musannafati zake ni hii kitabu hiki cha Al-Luma, ambacho waweza sema ni kama mustawa wa pili au watatu katika usulul fiqhi, au kwa sehemu zingine hata mustawa wa nne. Lakini ni kitabu yani chataka utasema tarkiz zaidi kuliko vitabu vilivyotangulia na kina masail mingi. Wengine wamekifananisha na katika vitabu vya nahau kama Qatr Nada, kama Qatr Nada. Na yani upande gani? Kwa upande kuwa ni kitabu kwanza ni muhimu, ni kitabu ni muhimu katika fani ya usuli. Mtu katika ile silsila au sulam ya usuli ni kitabu muhimu sana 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 asome Al-Luma. Kisha kitu cha pili, ufanano wake katika Qatr Nada, yani na Qatr Nada ni kuwa kuna khilafu nyingi. Shekhe ametaja khilafu nyingi, ataja akwali nyingi, ataja akwali nyingi. Atakwambia asema Shafiia hivi, baadhi ya Mashafia wasema hivi, Ahnaf wasema hivi. Ndio katika miza ya kitabu kama hiki cha Al-Luma. Naam. Na katika vitabu vyake vingine ni Al-Muhadhab. Al-Muhadhab fiqhi ni katika furu'i, hii ni katika fiqhi ya Shafi'i, kitabu mashuhuri na kitabu yani mashallah kimepata baraka, na al-Imam an-Nawawi amekisherehesha kama inavyojulikana. Imam Nawawi amesherehesha katika mujalladati nyingi sana sana sana. Naam. Na Subki akaja akamaliza, yani akaja akaendeleza, kisha kuna watatu kama sijakosea Ibn Rifa, wallahu a'lam, akamaliza ile sharh ya Majmu'i. Naam, yani sharh al-Muhadhab. Naam, wakaita takmilatul Majmu'. Na katika vitabu vyake vingine ni At-Tanbih, ni kitabu cha At-Tanbih, na hiki pia ni kitabu adhimu katika fiqh ya madhehebu ya Imam Shafi'i, mpaka wengi katika mafukaha wetu wanamsema wasema man lam yagra at-tanbih falaysa binabih, au laysa binabihin man lam yagra at-tanbih. Mtu ikiwa hajasoma tanbih basi yeye si mwerevu, si mwerevu. Naam, ni kitabu kubwa hiki kama ni kusomwa nini mtu atakisoma baada ya minhaji. Ni kikubwa, ni kigumu. Naam, sharh ya at-tanbih. Hivyo vitabu vitatu tu tutaashiria, nafikiri vimetosha yani katika muallafati zake, lakini ana vitabu vingine. Na huyu alikuwa mzuri sana katika munadhara na munakashat, kama tulivyotanguliza kusema kwa alifanya munakasha na al-Imam al-Juwaini. Alikuwa mzuri sana katika munadhara, katika jidali, mpaka wale mutakaddimin waliokuja yani baada ya al-Imam Ashirazi walikuwa wakitoa mfano wakisema huyu upanga ni mkali kama ulimi wa Ashirazi, ni ukali kama Abu Ishaq. Wasema upanga huu ni mkali kama ulimi wa Sheikh Abu Ishaq. Naam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na kwa ile taadhim yake ya elimu, na hizi ni haya mambo ambayo tunaweza kusema qallat fi hadhihi zaman, fi hadha zaman, yani ni mambo ambayo yamepungua sana, yako kwa uchache. Sema kwa taadhim yake ya elimu ni alikuwa yuarudia mlango wa qiyasi mara alfu, au aliurudia, afwan, aliurudia mlango wa qiyasi mara alfu. Taban hii ni mubalagha, Kuwa amerudia mlango wa qiyas kwa ule ugumu kama itakavyokuja hapa mambo ya ilal, manake wasema hii ndo aqaba ya usulul fiqh, masaili yanayohusiana na ilal. Amerudia mlango huu mara zaidi ya mara 1000. Hii ndo ile inaitwaje kwa taadhimu yake ya nini, ya sheria. Naam. Kwa kifupi huyu ndo al-Imam Ash-Shirazi. Naam, na ndo muallif wa kitabu hiki cha Al-Luma. Tukiingia katika kueleza sasa mukaddima, kabla hata kuingia kwenye kitabu chenyewe Khutbatul Kitabi, ni kitabu hiki kimeitwa Al-Luma. Maana yake, maana ya neno Al-Luma, yani tarjama yake kwa lugha yetu ni kitu kinachometameta, kitu kinachometameta au kumetameta. Tukisema lamaa, yani hiki kitu kimemetameta. Naam. Kwa kitabu hiki cha metameta, yani na kwa ile faida iliyo inatokamana na kusoma kitabu kama hiki, mashallah, yani kweli kina meremeta kwa lugha yetu. Naam. Tukiingia inshallah sasa katika kitabu, sema shekhe la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mugaddima. Naam, baadhi ya nuskha itakuwa hawana kipande hiki mugaddima, neno muqaddima. Baadhi ya nuskha hawaanzi na, yani hawataji, hawagusi moja kwa moja, wanaanza bismillahi arrahmani arrahim. Naam. Hapa muqaddima, makusudio hapa ni muqaddima ya kitabu, na kawaida maulama wasema almuqaddima jismani. Muqaddima ziko aina mbili, kuna muqaddimatul kitabi na kuna muqaddimatul ilmi. Kuna muqaddimatul kitabi na muqaddimatu alilm. Ama muqaddimatul ilmi tushaitaja ni katika ile darasa ya kwanza tukizungumzia almabadi alashara, inna mabadi kulli fannin ashara, alhadd wal mawdhu' thumma athamara. Ile ni muqaddimatul ilmi. Tamam. Hapa sasa atazungumzia muqaddimatul kitabi. Muqaddimatul kitabi kwa inshallah tujaribu tufanye kwa uchache au kwa haraka. Muqaddimatul kitabi ni ile bismillahi, hamdala ni basmala, hamdala kumsalia mtume, piga tashahudi ile kusema amma ba'di. Tamam. Maulama watuambia hii muqaddimatul kitabi ni mambo manane. Ni mambo manane. Ni mambo manane. Mambo yenyewe ni basmala na hamdala na as-sala ala nabi na ash-shahada. Albasmala walhamdala wasala ala nabi washahada. Haya ni manne. Kisha manne yaliyobakia ni ismul muallif wa ismul kitab na bara'at al-istihlal na amma ba'd. Haya ni mambo manane yanakuwa kwenye muqaddimatu alkitab, na yamegawanyika aina mbili. Wanasema mengine yanaitwa yani katika hizi muqaddima alwajibat as-sinaiya, alwajibat as-sinaiya, na mengine ni almandubat as-sinaiya. Yani katika hizi muqaddima zingine ni lazima ziletwe na zingine ni mandubi, hupendekezwa ziletwe, lakini si lazima ya kisheria. Ndio maana tukatilia pale alwajibat as-sinaiya, ni wajibu lakini katika fani ya taalif, katika fani ya kualif, ya kuandika vitabu, katika fani ya tasnifi, kuna alwujub as-sinai, yani kuna mambo ambayo lazima uyalete katika fani, lakini ulazima wake hautokamani na kisheria, si ati wapata dhambi ukiwacha, la, lakini kuna naksi kubwa sana katika fani ya nini, tasnifi ya kuandika vitabu. Naam. Kwa hiyo mambo manne ambayo ni lazima na manne mengine ni mandubi. Ambayo ni lazima ni albasmala walhamdala wassala ala nabi watashahud au shahada. Kwa hiyo ni uzuri, ni wajibu wa kitaalifu katika fani ya taalif. Katika taalifu yako ukiandika kitabu kuwe na mambo manne. Ya kwanza ni albasmala, kisha alhamdala, kisha kumswalia mtume, kisha kutoa ashhadu an la ilaha illa Allah. Naam. Na katika mandubat as-sinaiya ni hizo zilizobakia: ismul muallif, jina lako mwandishi. Pili ni ismul kitabi, jina la kitabu. La tatu ni bara'atul istihlali, inshallah itakuja tutaeleza bara'atul istihlali. Na ya nne ni neno amma ba'd au wa ba'd. Naam. Na tutaona katika muallafati za maulama wetu mara nyingine baadhi ya hizi muqaddimat utaona haziko. Kwa mfano mara nyingine wengine labda utaona hawajamswalia mtume, wengine labda wasilete ile bara'atul istihlali, wengine labda wasitaje jina la kitabu, wengine labda wasitoe tashahudi. Je, Twasema vipi tukiona namna kama hii, tukiona hali kama hii, yani kuwa muallif ameandika na hajataja moja katika haya mambo ambayo tumesema. Naam, maulama moja kwa moja huawilisha na wakasema humpa udhuru, yani yule muallif wakasema labda ameileta lafdhan, labda ameileta nini lafdhan. Utaona mara nyingi atasema huyu hakumswalia mtume, basi takuwa ameileta nini, amemswalia bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam lafdhan, yani kwa lafdhi, hakuhitaji kwa hiyo hakuandika, haina neno. Na mara nyingi utaona wanapeana udhuru kwa namna hii. Yatufundisha yani kuwa na husnu adhanni kwa maulama. Naam. Asema mukaddima katika nusa yangu kama tulivyosema mukaddima, na mara nyingine huitwa muqaddima na huitwa mugaddama, yani waweza kuitia ile mim kwa fatha au kwa kasra, waweza kusema mugaddima na mugaddama. Mugaddama yani kilichokadimishwa, kilichokadimishwa. Mugaddima ni kuwa yani mugaddama ni kilichotangulizwa, sio? Lakini mugaddima ni utangulizi. Naam. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Khutbatul kitabi, asema Sheikh, bismillahi arrahmani arrahim, bismillahi arrahmani arrahim, bismillahi arrahmani arrahim. Naam, ameanza na albasmala, na basmala ina mabahith kama tunavyojua. Kuna mabahith ya basmala ambayo ni am na kuna mabahith ya basmala ambayo ni khas. Mabahith ya basmala ambayo ni am ni mabahith ambayo hutajwa katika kila ilmu. Ukianza ilmu yoyote mabahith haya lazima yatajwe. Utataja mutaallaq ya bismillah, utataja itaje irabu yake, ile bismillah itairibiwa. Tamam, haya ni mabahith am ya bismillah, lakini kuna mabahith khas. Kila ilmu ina mabahith khas yake. Kwa mfano ilmu ya fiqhi, ikiwa tutasoma ilmu ya fiqhi bismillah, tutazungumzia upande wa ahkam, tutazungumzia zile ahkam khas, tutazungumzia yani mabahith yake am, kisha tutazungumzia kwa mfano hukumu za basmala, wakati gani bismillah ni faradhi, wakati gani ni sunna, wakati gani sijui ni mubahi, mpaka mwisho. Tamam, hiyo ni katika fiqhi. Katika sarfa tutazungumzia bismillah kwa tutazungumzia bismillah upande wa nini? Ishtiqaqat. Alba ni harf, ismu utasema mushtaq min as-sumu au mushtaq min as-sima, kwa ile khilafu sijui ya Basriyin na Kufiyin. Allah, wengine wasema ni mushtaq, wengine wasema ni murtajal, mpaka mwisho. Arrahman Arrahim ni mushtaq min arrahma, kisha asli yake ni rahima, lakini haiwezi kuwa mpaka tuseme rahuma, maanake hizi sifa mushabbaha huchukuliwa katika faula mpaka mwisho. Yani almuhim ni katika sarfa, na elimu zote ni hivyo. Kibalagha tutazungumzia ule wajihi ya balagha ya bismillah. Naam, lakini kwa kitabu kama hiki tutazungumzia basmala inshallah, mabahith muayyana inshallah katika darasa ijayo, ni mukaddima tu tutataja. Tutazungumzia upande wa taaliki ya basmala inshallah, tutairibu na tutaeleza maana au tuseme tarjama kwa kifupi. Naam. Zaidi ni kuiribu na kueleza zile mutaalliqati zake za bismillah, manake zina mutaalliqati. Kuna maelezo kidogo yanayohusiana na elimu ya balagha, lakini hutajwa umuman mabahith ya bismillah umuman hutajwa hapo. Naam. Na kwa hayo inshallah tuashiria kuwa inshallah darasa ijayo tutaingia katika bismillah moja kwa moja. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wallahu a'la wa a'lam.